Kuna kipindi ambacho pendo linakaa kwenye nini, mzee Ndali? Piki liko juu, yaani mnapendana kiasi kwamba usipomwona mwenzako unaugua, yaani hata chakula akishuki asipofika, yaani kila wakati hata saa nyingine unachelewa kulala, unamlinda na mbu mosquito, yaani wake hey, kwamba mbu we mosquito unaning'atia switi wangu hey. Alafu yeye amelala, yaani unampenda kiasi kwamba yani hata kila unaona kama hali vizuri. Sasa oh, chukua na hii. Sasa chukua na hii. Hapana, hii ndo nzuri. Ah, na wewe kula. Yaani wanapendana. Wakinunua epo na kata, sema niachie. Using'ate sana. Anang'ata, umeng'ata kubwa. Yaani mchezo ya kitoto mpaka vitoto vikiwa pembeni. Yaani wanaona kabisa pendo liko kwenye piki. Hata wakija kanisani wako wote wameongozana, wanakaa pamoja, wana nini nini. Yaani hata wakiendesha gari jamaa mpaka anataka kusababisha na ajali. Yaani wako vizuri, yani wako kwenye pendo liko kwenye piki. Umewahi kupitia kipindi hicho? Hicho cha kwenye piki. Amen. Yaani hata utaki mke wako akusimulie, wanaume wengine walikuwa wanamtafuta. Unaumia. Yaani akisema huyu aliyepita na V8 hivi anioza. Unaumia moyoni yani. Ukikae sawa. Kwa hiyo usifikirie hilo pendo litakaa hapo wakati wote. Kuna wakati litazunguka chini kabisa. Paka unafika mahali unajiuliza, hivi katika wanawake wote nilikosa kabisa paka nikabeba huyu. Hai. Anaenda unamwangalia. Sasa mnaniangalia nini? Ah, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Hai, moyo unasema hey. Ndio unaanza kukuta na kasoro. Hey, kumbe sikio moja fupi. Hey. Kumbe sijui nini. Kumbe na pua kubwa hivi ina wazi namna hiyo. Yaani unaanza kujaji mpaka kujitafuna, yaani anavyokula. Ai, ai, ai. We, jitafune vizuri. Wakati miaka yote ndio kujitafuna kwake. Lakini yeye anakuwa kama na wewe usile kama nguruwe. Ah, amebadilisha saa ngapi? Kujitafuna ni kule kule. Yaani unakuta kuna vitu paka unajiuliza imekuwaje, lakini ujue pendo limeshuka wapi? Chini. Na ndio wakati watu wanatafuta divorce, ndio watu wakati wanajitenga.